Mungu wetu ni Mungu wa kipekee sana. Yeye anatenda kazi katika nyakati, katika majira, anafanya kazi. Na kila wakati au kila majira anafanya kwa namna ya kipekee sana. Na inakuwaga ni tatizo ikiwa kama Wakristo tunashindwa kuelewa wakati au majira ambapo Mungu anafanya kitu fulani katika maisha yetu. Na hebu nikwambie kitu fulani. Wakati fulani Yesu akaulilia mji, akautazama Yerusalemu, kaangalia vile ulivyo mzuri, kaangalia na hekalu lilivyokuwa linametameta, maana lilitengenezwa na kuwekwa dhahabu kila upande. Akalitazama jinsi ambavyo mji ulivyokuwa mzuri, jinsi ambavyo watu walikuwa wakishughulika na mambo mbalimbali. Lakini akaulilia ule mji, akasema laiti ungelifahamu wakati, majira ya kujiliwa kwako. Nini ambacho Yesu alikiona? Kwamba hao watu kuna kitu walikuwa hawafahamu, hawafahamu wakati, hawakufahamu majira ya kujiliwa, hawakujua. Na kuna muhimu sana unapotambua wakati na majira ya kujiliwa kwako, unapotambua wakati na majira ambao Mungu anataka ufanye kitu fulani, unapotambua wakati na majira ambapo kuna kitu kinapaswa kutendeka na ukakitenda. Hebu nikwambie hivi, ikifika wakati wa miparachichi inajuaga wakati wa kuzaa. Hata kama uko mbali na wenzake, unajua huu ni wakati wangu wa kuzaa. Utaona unadondosha maua, utaona unaanza kutoa matunda, na inafahamu wakati wa kufanya matunda yakomae. Ikifika ule wakati matunda yatakomaa, alafu utaona unadupukutisha matunda na watu tunaokota, tunakula, tunafurahia, kwa sababu ni wakati, inajua wakati. Hata mtoto hazaliwi bila kufikia wakati. Mtoto yeyote anayekaa katika tumbo la mama yake alafu ikafika miezi mitatu anataka kutoka nje, huyo hataishi. Lazima akae kwa wakati fulani. Ule wakati ukifika ndio atapaswa kutoka. Nazungumzia kuhusu wakati. Hebu nikwambie mtu wa Mungu, unaposoma Biblia unakuta watu fulani wanazungumziwa wana wa Isakari. Biblia inawataja kwamba walikuwa ni wana wenye akili kwa sababu walizitambua nyakati. Wanafanyika wenye akili, wamekuwa wenye akili kwa sababu wanatambua wakati. Walijua wakati huu ni wakati wa kufanya nini. Kwa hiyo walifahamika kwamba ni watu wenye akili sana kwa sababu walitambua wakati ambao wanapaswa kufanya vitu fulani. Lakini si hivyo tu. Hebu nizungumzie kwa habari ya Danieli. Biblia inasema hivi, kwa kuvisoma vitabu alitambua wakati, akajua ni wakati gani ambapo Israeli walipaswa kutoka katika utumwa. Kwa kusoma vitabu akafahamu kwamba sasa hivi yale miaka 70 ambayo Mungu alitangaza kwamba watakuwa kwenye utumwa imefika, ni wakati wa kutoka. Lakini kwa kusoma vitabu akatambua wakati. Kuna umuhimu sana wa kujua wakati. Kuna umuhimu sana wa kujua wakati kwamba huu ni wakati wa nini. Unajua ukisoma maandiko yanakuonyesha hizi ni nyakati za hatari, ni nyakati ambazo sio nzuri, ni nyakati ambazo shetani anafanya kazi kwa kasi sana. Ni wakati ambao shetani anatega mambo mengi sana kuwakamata yumkini wateule. Ni wakati ambapo anajua muda wake ni mchache, anatakiwa kufanya kazi kwa kasi ili kuwapata watu. Na ngoja nikwambie, ashughuliki na wale watu wasiomjua Mungu, ashughuliki na wale watu wasiomjua Kristo, ashughuliki na wale watu ambao hao anajua ni wa kwake. Kuna watu ambao anashughulika nao hasa ni wa Kristo, ili kuwapata na kuwapoteza. Ni vizuri ufahamu wakati. Unajua ukiangalia nyakati za leo, hata ushoga umekuwa ni kitu cha kawaida. Umekuwa ni kitu cha kawaida. Watu wamepiga kelele lakini bado upo. Watu wanazungumza lakini bado upo. Na sasa imekuwa kama kitu kinachofundishwa hata kila pahali. Na mbaya sana wanalenga watoto waweze kuwaweka katika mambo hayo. Sijui itakapokuja kufika miaka fulani nini kitaendelewa, siwezi kujua. Na ukiangalia katika nyakati hizi utaona vile ambavyo adui anavyofanya kazi. Sasa hivi unakuta wanawapiga hata wale viongozi wa juu, wale watumishi wa Mungu wakubwa wenye majina, wamekuwa wakiwatamkia maneno mabaya, wamekuwa wakiwatangaza katika mambo mabaya. Huu ni nyakati za hatari. Ni kwa nini? Wanachofanya ni kuiharibu imani yako. Uone ikiwa na huyu yuko katika haya, mimi sidhani kama ninaweza kuendelea. Hata huyu amefanya hivi, hata huyu ameingia huku, hata huyu jamani, hata huyu mimi.
Mimi nitaponaje? Wanatafuta namna ya kuliumbisha kanisa. Tambua unyakati, tambua wakati. Ni vizuri ujue ni wakati gani tuliopo. Si wakati ule wa kucheza, si wakati ule wa kuzungumza ovyo, si wakati ule wa kwenda kama dunia inavyokwenda. Kwa sababu unapokwenda kama dunia inapokwenda, ni halisi kwamba utakamatwa na utapotea. Vizuri tutambue wakati. Niko hapa kwa kukumbusha. Hebu ngoja nizungumze hivi. Unaposoma Biblia utakuta habari ya wale watoto wa Eli. Biblia inazungumzia watoto wa Eli, na walikuwa wakisimama katika madhabahu wakiifanya kazi ya Mungu, lakini hawakujua ule wakati ni wakati wa namna gani. Hawakujua wafanye nini katika ule wakati. Wakafanya tu kama dunia inavyokwenda. Dunia ilivyokwenda hivyo na walifanya, na bado wakaendelea kusimama katika madhabahu. Hawakutambua na hawakujua kwamba jambo lile litakuwa matatizo kwao. Hawakujua. Waliendelea kukaa madhabahuni, waliendelea kufanya kazi ya Mungu, waliendelea na mambo yote, lakini wakitenda vibaya. Hawakutambua wakati. Ila jambo lile halikuacha. Halikuacha. Walifutwa, wakapotea, waliondoshwa, waliuawa. Na Mungu ndio alifanya kazi hiyo. Akahakikisha kwamba amekwenda na kupotea, akawafuta, na mahali pao akanyanyua mtu mwingine. Nataka nikwambie kuhusu wakati. Sisemi kwamba ni vibaya kusimama katika madhabahu ya Mungu, lakini ni muhimu ujue unasimamaje. Hilo ndio jambo la msingi. Ujue kwamba kama uko katika wakati huo, ni wakati wa kuifanya kazi ya Mungu, ifanye kwa namna ya kimungu. Uishi maisha yapasayo ile kazi. Ishi kama neno la Mungu linavyokutaka. Usichanganye mambo ya dunia na kazi. Usichanganye tabia fulani fulani na kile unachokifanya. Tambua wakati. Kama uko katika wakati huu, ni wakati wako tahadhari, ni wakati wako kuwa mwangalifu katika yale uliyofanyayo. Hawa watu hawakujua, hawakufahamu kabisa, lakini mwisho wao walifutwa, waliondoshwa katika ulimwengu kabisa, kwa sababu hawakujua wakati ambao Mungu aliwawekea, hawakujua. Lakini tupige hatua zaidi. Nazungumzia kuhusu wakati na kukumbusha, lakini nauzungumzia kuhusu wakati. Ukisoma Biblia unakuta habari ya Esther. Hebu tusome kidogo. Hebu fungua kitabu cha Esther sura ya 4 mstari wa 13 mpaka wa 14. Tuangalie kitabu cha Esther.
Mstari wa 13
Mpaka wa 14.
Nasema mstari wa 13. Naye Mordekai akawaingiza, nitarudia. Naye Mordekai akawaagiza wampelekee Esther jibu la kusema, wewe usijidhania kuwa wewe utaokoka nyumbani mwa mfalme zaidi ya Wayahudi wote. Kwa maana wewe ukinyamaza kabisa wakati huu, ndipo kutakapo watokea Wayahudi msaada wa wokovu kwa njia nyingine, ila wewe utaangamia pamoja na mlango wote baba yako. Walakini ni nani ajuaye kama wewe hukujia ufalme kwa ajili ya wakati kama huo?
Asante sana, asante sana. Katika jambo la kwanza nitazungumzia mambo mawili katika andiko hili. Anamwambia wewe ukinyamaza kabisa wakati kama huu, iwapo wewe utanyamaza, ni kweli Mungu ataleta msaada, utatokea msaada kwa Wayahudi. Wewe ukinyamaza kutatokea msaada. Unaweza ukanyamaza, lakini kutatokea msaada. Anajaribu kuonyesha kwamba jambo lililopo, Esther alikupasi kunyamaza. Kuna wakati unaweza kunyamaza, lakini huu si wakati wako wa kunyamaza. Anauzungumzia wakati, anazungumzia majira, kwamba huu si wakati wako wa kunyamaza.
Haupaswi kunyamaza kwa ajili ya hili. Ni nini kilitokea? Ilikuwa ni kipindi hicho walitangaza kwamba Wayahudi walioko Shushani ngomeni wangeliuawa wote. Sasa walikuwa wanatafuta namna gani ya kufanya jambo lile lisitimie katika maisha yao. Na wakati huo usisahau kwamba Esther ndio alikuwa malkia katika ile nchi, na Esther ni Myahudi. Kwa hiyo Mordekai anamtumia ujumbe, anamwambia wewe ukinyamaza kabisa wakati huu ndipo utatokea wokovu kwa Wayahudi kwa namna nyingine, kwamba Mungu atatusaidia kwa namna nyingine, utakuja msaada, lakini wewe utaangamia pamoja na nyumba ya babako, wewe utaangamia. Kwa hiyo anataka kumwambia kuna wakati sawa utanyamaza, lakini huu sio wakati wa kunyamaza. Hebu ngoja nikwambie mtu wa Mungu, ni kweli ukisoma Mhubiri nakwambia kuna wakati wa kuongea, kuna wakati wa kunyamaza, kuna wakati wa kuinuliwa, kuna wakati wa kuziliwa, kuna wakati, kuna wakati, kuna majira, kuna nyakati. Inazungumza hivyo sana. Lakini kuna mambo ambayo yakitokea hupaswi kunyamaza. Mfano kama hivi tunavyosikia leo, hatupaswi kunyamaza. Tunafanya nini? Wewe mwanamke unayejua una watoto, wewe mwanaume unayejua una watoto, ni wakati wetu wa kuomba, ni wakati wetu wa kumtafuta Mungu, ni wakati wetu wa kuombea familia, ni wakati wetu wa kuziweka mikononi mwa Mungu, ili hayo yanayopiga dunia yasipige familia yako. Si wakati wa kunyamaza, si wakati wa kutulia. Ukiona mtu anatulia ni kwamba hajajijua. Ukiona mtu ananyamaza ni kwamba hatambui mvumo ulioko nje. Si wakati wa kunyamaza. Hebu nizungumze tena. Anasema lakini ni nani ajuae kwamba umeujia ufalme kwa ajili ya wakati kama huu? Aha, anamwambia Esther, utajuaje kwamba ni kweli umewekwa kuwa malkia kwa sababu ya wakati kama huu? Ni nini anachotaka kutuambia? Aha. Mungu umweka mtu mahali kwa wakati akiwa na sababu na kusudi. Mungu umweka mtu mahali kwa wakati akiwa na sababu na kusudi. Kama vile ambavyo alimweka Esther, alikuwa na sababu na kusudi. Vashti hakutoka tu. Mungu aliona hapana, wakati huu kwa sababu ya Israeli itabidi Vashti atoke, alafu Esther aingie, kwa sababu kuna kitu mbele kinakwenda kutokea. Ni nani atakayesaidia? Lazima Esther aingie hapa ili afanyike msaada kwa watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mara zote Mungu ana kusudi. Wakati wowote anapokuweka mahali, ana kusudi. Wakati wowote anapokuweka mahali, Mungu ana kusudi. Kuna kusudi la wewe kuwepo pale ulipo. Kuna kusudi wewe kuwepo katika ofisi uliopo. Kuna kusudi ya wewe kuwepo pale na wale majirani wanaokuzunguka. Kuna kusudi la wewe kuwepo mahali hapa pia siku ya leo. Kuna kusudi. Lipo kusudi la Mungu kukuleta. Ni vyema wakati mwingine umuulize Mungu, Bwana umenileta, nakushukuru kwamba niko hapa, lakini una kusudi gani? Uweze kulitimiza lile kusudi ambalo Mungu ameliweka katika majira na nyakati. Kuna kusudi la wewe kuwepo. Kuna kusudi la wewe kuokoka. Inawezekana umeokoka wewe tu katika familia yenu, ni wewe tu, hakuna mtu mwingine. Kuna kusudi. Anajua kupitia wewe wengi watamjua Kristo. Ukifunga mdomo wako hujalifahamu kusudi. Ukinyamaza hujalifahamu kusudi. Ukiona watu wanakunywa pombe, wanalewa, wanalala barabarani, ukanyamaza ukapiga hadithi, jamani, yani leo, yani nimeona kitu cha ajabu. Wewe hujalifahamu kusudi. Kila kitu Mungu hufanya kwa kusudi. Kila jambo Mungu hufanya kwa kusudi. Anamweka mtu mahali kwa kusudi. Lipo kusudi la wewe kuwepo hapa. Lipo kusudi la wewe kukaa na wale majirani wanaokuzunguka. Lipo kusudi. Sijui kwa nini ninasikia kuzungumza hiki sana, lakini nafikiri kuna mtu ambaye Mungu anazungumza naye wakati huu. Yumkini hajajua kusudi la Mungu katika maisha yake. Ni vizuri utafute kulifahamu kusudi la Mungu. Kwa nini Mungu amekuweka hapa? Kwa nini Mungu amekuweka na wale watu? Ni kwa nini? Kwa nini anakuwa yale? Kwa nini anatokea yale yanayotokea kwako? Ni kwa nini? Kuna kusudi. Lifahamu kusudi la Mungu katika maisha yako. Fahamu kusudi la Mungu katika maisha yako. Katika kulifahamu kusudi utakwenda sawa sawa, utafanya vizuri, utatenda sawa sawa.
Niko hapa ili nikukumbushe kulitafuta kusudi la Mungu katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Wangapi wananielewa jamani, watu wa Mungu? Asante sana. Jambo la kwanza hilo nimekukumbusha. Nataka niende katika jambo la pili, na hapa katika jambo la pili nitakaa kidogo, sababu nitakwenda kama taratibu. Asante sana. Hebu nizungumzie jambo la pili. Kusudi la Mungu katika maisha yetu. Alipenda sana kanisa kuwa na umoja. Umoja ndani ya kanisa. Penda. Na ukisoma Biblia utaona wakati fulani katika kitabu cha Yohana 17 mstari wa 11 akifanya maombi, akiliombea kanisa, akimwambia Baba walinde tena wafanye kuwa na umoja kama sisi tulivyo. Yesu alituombea. Aliomba kwa ajili yangu na kwa ajili yako. Aliomba kwa ajili ya kanisa la sasa kwamba tuwe na umoja. Na ukiwasikiliza Waswahili wanakuambia hivi, umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Kwa hiyo Yesu alikuwa anatafuta nguvu ya kanisa ambayo anajua ipo katika umoja. Anatafuta nguvu ya kanisa ambayo anajua iko katika umoja. Na ngoja nikwambie kitu fulani. Kuna watu hupenda matengano, kuna watu hupenda upweke. Unaposoma katika Mithali 18 mstari wa kwanza, Biblia inasema ikituonya kabisa, anasema ajitengae na wenzake utafuta matakwa yake mwenyewe, ushindana na kila shauri jema. Ajitengae na wenzake utafuta matakwa yake mwenyewe, matakwa yake mwenyewe. Lakini bi yake anasema ushindana na kila shauri jema. Mara ya kwanza nilipoona andiko hili liligusa moyo wangu sana. Niligusa moyo wangu sana. Kumbe unapoona mwingine anajitenga na wengine, ni kwamba anayo matakwa yake, kuna kitu anakitafuta. Ni kitu kiko moyoni mwake kinachomuongoza, kilicho kibaya, kinamuongoza kukaa mbali na wengine. Lakini bi yake anasema ushindana na kila shauri jema. Kuna mashindano moyoni mwake, kuna kitu anashindana nacho, ndio kinachomfanya akae peke yake. Kuna kitu anapambana nacho, ndicho kinachomfanya akae pembeni na wenzake. Lakini inawezekana kwa kujua au sio kwa kujua, mara zote huwa wanaishughulikia nguvu ya kanisa, kwa sababu umoja unayo nguvu yake. Wanashughulikia nguvu ya kanisa. Inawezekana kwa kujua kabisa au inawezekana pasipo kujua, lakini anaishughulikia nguvu ya kanisa. Lakini hebu nikwambie kitu, watu hao wajitengao utafuta kujiongoza wenyewe, utafuta kufanya mambo yao. Hawatafuti neno liongoze, hawataki watu waongoze, hawataki watu waelekeze, wanatafuta kujiongoza peke yao. Ilikuwa ni wiki, nafikiri kama wiki mbili zimepita, nilikuwa nikipita mahali fulani nikakutana na mtumishi mmoja wa Mungu. Nilikutana na mtumishi mmoja. Katika kukutana na mtumishi nikawa nazungumza naye. Mara tu ghafla akaanza kuniambia matatizo yaliyoko katikati ya kanisa la kwake. Akaanza kunieleza. Yaani mtumishi wa Mungu, imefika mahali pale kanisani hata nikihubiri watu wananishambulia. Nikamuuliza kivipi? Akaniambia a, yaani naweza nikahubiri mtu akatoka akasema yeye ananisema. Unaona? Amekosa kitu cha kuzungumza, kaka ananisema. Nikamwambia ehe. Akaniambia lakini hata ufike pahali kwamba unawaita njoo tuzungumze. Nimesikia umezungumza hivi, njoo tuzungumze. Hawaji. Atakwambia nitatangalia tu nafasi nikipata nitakuja tu tutaonana, na hatakuja. Na anakwambia wakaenda mbali zaidi, hata wanakuja kanisani wanakuja kwa siku yao watakayo. Ile siku wanayotaka ndio watakuja. Na wakija wakitoka wana jambo la kuzungumza. Akasema kwa kweli nimefika pale nimechoka. Alikuwa anazungumza. Nimefika pale nimechoka. Na mimi nikaa namsikiliza tu. Nimefika pale nimechoka.
Ninashindwa. Nimeona kama huduma inakuwa ngumu. Na kila ninapotaka kuacha nasema namuogopa Mungu kwa sababu nilifanya kwa Mungu, nilimwambia Mungu kwamba nitakutumikia maisha yangu yote. Nafika pale ninarudi, ninaanza kuendelea na utumishi. Ninarudi, ninaanza kuendelea na utumishi. Alipozungumza yale maneno yalinitia uchungu sana, yalinipa uchungu sana. Baadaye nikamuuliza, sasa unafanyaje? Ehe, kanisa liko hivyo, unafanyaje? Akaniambia nimeona tu ninyamaze, acha nitanyamaza, sitafanya chochote. Nitanyamaza. Nafikiri nitamwomba Mungu, basi nitanyamaza. Alafu niache Mungu mwenyewe afanye. Niache Mungu mwenyewe ashughulike na watu. Lakini ni nini hichi ambacho anakizungumza? Ni hali mbaya ya kanisa. Ni hali mbaya ya kanisa. Niko hapa kukukumbusha na nikwambie nyakati zilizopo kuna hali mbaya ndani ya kanisa. Si kanisa lake tu, au sisemi kwa sababu nimesikia yeye kazungumza, hapana. Ninakwambia ile hali ambayo inaendelea katika nyakati za leo ndani ya kanisa. Watu hutaka kujiongoza. Hawahitaji kuongozwa tena. Hata uwaite hawaji. Hata uambie kuna hichi hawaji. Hata ueleze jamani kuna hiki na hiki na hiki cha kufanya, hawaji. Watakuja siku wanapenda. Watafanya siku wanataka. Wanajiongoza. Lakini si mpango wa Mungu kwamba kanisa kujiongoza. Kanisa linapaswa kuongozwa na Mungu mwenyewe kwa kupitia neno lake. Na kanisa linapaswa kutii hata viongozi waliopo. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuko pamoja watu wa Mungu. Hebu nizungumzie mfano wa mtu mmoja. Na nafikiri hapo nitakaa sana katika kuzungumzia katika Waamuzi 5 mstari wa 17. Alafu nikieleza utanielewa ninazungumzia nini. Lisome tu ile andiko.
Gileadi alikaa ng'ambo ya Yordani. Na Dani mbona alikaa katika merikebu? Asheri alikaa kimya penye bandari ya bahari.
Asante sana. Hawa wanaozungumzwa hapo ni watoto wa Yakobo. Nataka ufahamu hivi. Yakobo alikuwa na watoto 12. Watoto 12 ambao wale watoto ndio walifanyika kuwa makabila 12 ya Israeli. Akiwepo Gileadi, akiwepo Dani, akiwepo Asheri, akiwepo Lawi, akiwepo Simeoni, akiwepo nani, ukiwataja wako wengi sana. Kuna Lawi, kuna Simeoni. Mwingine nani jamani, watoto wa Mungu mnafahamu? Au tuwatafuta kwenye Biblia, twende pale kwenye nani, Mwanzo. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini alizaa yale makabila 12. Yalikuwa ni makabila. Na sasa wakati wakiwa watoto kipindi hicho cha miaka, kipindi cha Waamuzi, Biblia inatuambia hivi. Ikatokea wakati fulani ambapo Debora alikuwa ni mwamuzi katika Israeli. Na katika kipindi hicho ambapo Debora alikuwa akiamua, kukatokea vita, vita kubwa tu, ambapo huyu mtu alikuwa anaitwa Sisera alitawala akawanyanyasha Israeli kama miaka 20. Sasa wakati wakitafuta uhuru ikatokea vita kubwa, vita kubwa mno. Sasa katika ile vita Mungu akasema na Debora akamwambia, waite Israeli muende mkapigane vita, mimi nitakuwa na nyie mnipate kuwaokoa. Basi Debora akawatuma ujumbe. Kipindi hicho ni tofauti na leo. Kipindi kama leo mtu angesema nampigia simu, lakini akatuma ujumbe, kaandika barua, nenda akamwambia Gadi kwamba aje jamani, kuna vita, mwambie Simeoni, mwambie Benjamini, nenda peleka ujumbe, mwambie waje haraka, maana vita imetokea, hali ni ngumu, njoni pamoja tushikamane, tupiganie tupate uhuru wetu. Kwa hiyo wakaanza kwenda kwa mmoja baada ya mwingine, njoni njoni jamani, Zabuloni njoo huku, leta watu, njoo tuje tupigane, tunatafuta uhuru, tunatafuta uhuru. Kwa hiyo watu wakawa wanafurika, wanakwenda, wakaenda wakaenda wakaenda. Lakini walipotuma ujumbe kwa Dani, Dani alikuwa ni mfanyabiashara mzuri. Yeye alikuwa na meli, merikebu, alikuwa anaenda kununua mizigo, analeta, anakuja anauza, anafanya kazi hivyo, anatafuta pesa. Na ni mtu alikuwa na uchumi mzuri kwa sababu alikuwa ni mfanyabiashara. Alikuwa na dhahabu, Alikuwa na mali na kila kitu ambacho kilikuwa kinatamaniwa alikuwa nacho. Na ninafikiri walituma ujumbe kwa huyu wa muhimu zaidi ili kuhakikisha amekuja, ili waweze kuweka nguvu, maana ana uchumi mzuri. Atakuja, tutapigana pamoja ili tuweze kupata uhuru wetu. Akamwambia Dani, njoo. Debora amesema twende, vita imetokea. Hebu angalia kule vile vita inavyokuwa kubwa, angalia ule moto mkubwa, nyumba zinavyochomwa, angalia watu wamekufa na fulani na fulani na fulani. Twende Dani, tufanye haraka, twende kwenye vita. Dani akakaa akamwangalia, akafikiria biashara yake, akaangalia vitu vyake, akasema sasa nikienda nani atanisaidia? Akamwambia nenda niangalie muda nakuja. Yule jamaa akaondoka, akakimbilia kwa wengine. Dani kakaa akafikiria, nafikiri kwenye mawazo yangu, akaona kwamba hapana, nikienda na wateja wote hawa jamani, halafu biashara yangu sitaanguka, niache wateja, hapana. Alafu nikienda kupigana, okay, nani atanifungia mahesabu jioni? Wanaweza akanipotezea, na nina mzigo ndani nataka kuuza. Hapana, sitaenda. Halafu ni nani anayeniita? Ni Debora, huyu mwanamke. Nani kamwambia aanzishe vita? Alafu nafikiria anaweza kupigana? Hapana, hapana, hapana. Dani akakataa kwenda. Akakaa kabaki kwenye merikebu yake. Ndio lile andiko tumesoma. Kakaa kabaki kwenye merikebu yake, akaendelea na biashara. Akaendelea na biashara. Wateja wanakuja, anauza, anaendelea. Anasikia jamani, ndugu zako wanakufa huko, hali ni mbaya. Anaambia sawa sawa, tuko pamoja mtu wa Mungu. Anaendelea na shughuli zake. Tuko pamoja. Mwambie Debora tuko pamoja kabisa, asijali. Anaendelea na kazi zake. Lakini kulikuwa na huyu mtu anaitwa Gileadi. Akamuuliza Dani, vipi? Vipi wewe unakwenda? Dani kaambia, Esa, unajua nina mzigo umeshuka hapa juzi. Unahitaji pesa nyingi. Kwa hiyo mimi sitapata nafasi ya kwenda, niko kwenye biashara. Yaani sasa hivi ndio kinachanganya mbaya. Sasa mimi sitaweza kwenda. Akakaa akafikiri, akaona kama Dani haendi, yeye ndio mtu mkubwa ana fedha na nini? Hapana, hata mimi sitaenda. Acha nikae nyumbani nipumzike. Akakaa nyumbani akapumzika. Walipomfikia Asheri naye akauliza, Dani vipi hapo? Unakwenda? Dani kaambia, ese huku bana, yaani biashara imechanganya, wateja ni wengi, mimi sitaenda. Wewe kama unaenda nenda. Akamwambia yule mjumbe, ese mwambie Debora tuko pamoja, tutakaa kikao kesho, tutazungumza mambo haya. Kama tutaona mambo yamekaa vizuri, nafikiri tutakuja. Mwambie Debora tuko pamoja sana, yaani tutakuja, tuko pamoja. Mungu amtie nguvu na tunamwombea. Yule jamaa akaondoka. Kwa hiyo hao watatu katika 12 wakaacha kwenda. Wakaacha kwenda. Wakaacha kwenda. Wenzao wakafika. Ukisoma habari ya Zabuloni, Biblia inasema kwamba alikuwa ni mkulima tu ambaye alikuwa analima mashamba. Akaacha kazi zake, akaacha vitu vyake shambani, akaacha familia yake, akaiaga familia yake, akabusu na mke wake, akamwambia niombee na kwenda, nirudi nikiwa hai. Akatoka akaenda kupigana vita kwa ajili ya taifa. Na wengine wengi wakatoka wakaenda wapigane vita kwa ajili ya taifa. Lakini Dani na Gileadi na Asheri hawakwenda, wakakaa nyumbani. Dani yuko kwenye biashara, Dani anaendelea na kazi. Na hebu ngoja nikwambie, hii ndio sura ya kanisa siku za leo. Hii ndio sura. Hii ndio sura. Naweza akatokea hapa tuambia, jamani Jumatano njooni. Jumatano twende. Vipi Dani unakwenda? Hapana, biashara imechanganya sana. Yaani jioni hii ndio mambo yamekaa vizuri. Mwambie mama mchungaji tuko pamoja. Tuko pamoja sana. Sitaenda leo. He, inafika siku ya kwaya. He, mbona una kwaya jaja? Vipi nani? Dani unakuja kwenye kwaya? I say biashara iko nzuri mno. Mwambie Manase tuko pamoja sana. Yaani tumuombe, yani tuombe Mungu, yani tutaonana, asijali kabisa. Inafika siku ya maombi. Jamani watu wamekutana. Ezra na watu 23 kwenye maombi. Ehe. Jamani mama nani?
Vipi unakuja Sheri? Oh, tunakaa kikao, kuna kitu tunapanga, lakini tuko pamoja sana. Mimi nitakuja, usijali. Anakaa nyumbani, anaendelea na shughuli zake. Hivyo ndivyo kanisa lilivyo. Anakuja askofu, anaoita, jamani, tukutane hapa, tukutane Jumatano. Jumatano saa 7 nataka niwaone wote. Debora anawaita, njooni, njooni. Dani anasema, askofu anasemaje? Tukutane saa 7. Yaani huo ndio muda wa kazi kabisa. Kwani amepanga muda huo? Angepanga hata usiku basi. Lakini hamna neno. Si Lawi yupo, Lawi ataenda. Lawi atakwenda. Alafu akienda hata Manase atakwenda. Alafu tutawapigia simu jioni, tumuulize askofu anasema nini? Aha. Kwa hiyo Sheri weka, tutamuuliza nani? Tutamuuliza Lawi. Lawi ataenda. Hata Rubeni, kwani Rubeni ana kazi? Yeye anafanya kazi ya kupasua pasua kuni kwa watu huko. Kwa hiyo yeye ataenda, tutamuuliza askofu anasema nini? Debora anazungumza nini? Aha. Ikifika usiku anashikamata simu yake. Dani anauliza, "Alo, vipi Lawi?" Lawi anaambia, safi. Ulikuwepo kanisani? Nilikuwepo. Vipi Debora anasemaje? Debora akasema leo, kesho ni siku ya usafi. Tuje tufanye usafi. Saa ngapi? Amesema jioni. Sasa jioni, kwa nini aseme hata usiku? Anasema jioni, afu ndio muda wa kazi. Alafu nina mteja pale, nina mteja pale, nina mteja pale na pale. Hiyo saa hapana, hiyo saa hapana. Lakini hebu ongeeni na Rubeni. Rubeni ana kazi, ataenda atafanya. Hakuna shida, tuko pamoja sana. Siku zinaenda, wale wakajitenga, wakakaa peke yao, wakakaa wakaendelea na wasifanye chochote. Wakakaa wakaendelea na wasifanye chochote. Inapotokea matukio, hata waitwe hawa watu hawaji, hata waambie nini hawa watu watokei. Nataka nikwambie nini matokeo ya hicho. Nataka nikwambie nini matokeo ya hicho. Unajua Jumatano tujifunza kitu fulani. Tukazungumza hapa tukasema vile vitu ninavyovipenda sana, vile vitu ninavyovitafuta sana, vile vitu vinavyonihangaisha mno, hivyo vina uwezo mkubwa sana kunitoa katika mpango wa Mungu. Ni hivyo vyenye uwezo mkubwa. Ile kiu, matamanio yangu yana uwezo mkubwa sana kunitoa katika njia ya Mungu. Inawezekana Dani alikuwa anatafuta utajiri, anatafuta fedha, anatafuta mafanikio, anatafuta kuwa na nyumba nzuri, anatafuta watoto wake wasome vizuri, anatafuta kujenga na kujenga, anatafuta, anatafuta, anatafuta kama tunavyotafuta. Sizungumzi kwamba kutafuta ni kubaya, kutafuta ni kuzuri, na hata mimi nataka utafute, na hata mimi nataka upate pesa, lakini pamoja na hayo lazima uwe na nafasi katika maisha yako, katika na Mungu wako. Ikiwa kazi yako haimtambui Mungu wako, hiyo sio kazi. Ikiwa ofisi yako haimtambui Mungu wako, hiyo sio ofisi. Haiwezekani ofisi yangu ikanitawala. Haiwezekani ofisi yangu ikanitoa kwa Mungu. Haiwezekani ofisi yangu isinipe nafasi na Mungu. Sikiliza, ngoja nikwambie kweli. Ukiamua kupokea pokea, ukiamua kuacha acha, lakini ngoja nikwambie matokeo. Nini Dani ilitokea? Twende tuangalie. Nini Mungu alifanya? Aha. Ni nini Mungu alifanya? Wakati Dani akijiondoa, ni nini Mungu alifanya? Mungu hakumfuata Dani kwa sababu alijua yuko Debora anaweza kumsaidia. Na kwa kuwa hakumsikiliza Debora, akaendelea kujiondoa, akajipangia anavyotaka, hakuweza kumpa Mungu nafasi ya jambo lolote. Alikuwa na shughuli zake na akadhithamini hizo kulikoni Mungu. Mungu naye alimuondoa kwenye kitabu chake. Ukisoma habari ya makabila 12 katika kitabu cha Mwanzo, unamwona Dani akitajwa kama mojawapo wa kabila. Lakini katika kitabu cha Ufunuo ambacho ni Yesu Kristo mwenyewe alikiandika, hutaona jina la Dani katika makabila 12 kwamba anatajwa ni mtu wa Mungu. Hutamuona. Mungu alimfuta. Twende tuangalie kitabu cha Ufunuo. Kwanza tuanze kitabu cha Mwanzo, tuone Dani yupo pale.
Umfungua Mwanzo 49 mstari wa 16 mpaka wa 17. Fungua Mwanzo sura 16 49 mstari wa 16. Fungua Mwanzo 49 mstari wa 16 na 17. Utamwona Dani yuko pale, ni mmoja wa watu katika kabila katika Israeli, na yeye alipewa nafasi hata wakati ambapo mtumishi wa Mungu anaenda kugawa maeneo, na Dani akapewa eneo kwamba yeye ni mmoja wa kabila la wana wa Israeli. Hebu tusome hapo.
Dani atahukumu watu wake kama moja la makabila ya Israeli. Dani atakuwa nyoka barabarani, bafe katika njia, aumaye visigino vya farasi.
Hebu rudia tena, anza mwanzo.
Dani atahukumu watu wake kama moja la makabila ya Israeli.
Kama moja makabila ya Kama moja ya kabila la Lishike hilo.
Israeli. Israeli.
Tuendelee.
Dani atakuwa nyoka barabarani.
Atakuwa nyoka barabarani.
Bafe katika njia, aumaye visigino vya farasi. Hata apandaye ataanguka chali.
Asante sana. Asante sana. Atakuwa mmoja katika kabila za Israeli. Atakuwa mmoja wapo. Katika kitabu cha baba yake alikuwepo, kama vile ambavyo hata sisi tupo katika kitabu cha majina ya washirika waliopo kanisani. Utakuwepo hata kama hauji na umejitenga, utakuwepo. Utakuwepo katika kitabu cha kwaya, utakuwepo kama mmoja wapo, utakuwepo kwenye kitabu, kwenye kile kitabu utakuwepo. Watu watazungumza habari yako. Lakini tuangalie hiki kitabu ambacho Yesu Kristo mwenyewe alikiandika, kitabu cha Ufunuo, kwa kumwambia Yohana andika haya, akasema maneno ya kuandika. Hebu fungua katika Ufunuo sura 7, nisome mstari wa 5, alafu tuangalie mpaka mstari wa 8. Tuangalie Dani yupo katika wale watu waliowataja, na ni Yesu amewataja. Yale makabila tuangalie.
Ufunuo 7:5. Wa kabila ya Yuda 12,000 waliotiwa muhuri, wa kabila ya Reubeni 12,000, wa kabila ya Gadi 12,000, wa kabila ya Asheri 12,000, wa kabila ya Naftali 12,000, wa kabila ya Manase 12,000, wa kabila ya Simeoni 12,000, wa kabila ya Lawi 12,000, wa kabila ya Isakari 12,000, wa kabila ya Zabuloni 12,000, wa kabila ya Yusufu 12,000, wa kabila ya Benjamini 12,000 waliotiwa muhuri.
Asante sana. Hapa yametajwa majina makabila, ila tafuta jina la Dani. Angalia kwenye hiyo karatasi yako, angalia kwenye Biblia kama utaona kuna pahali ambapo ametajwa Dani. Lakini utaona kwamba badala ya Dani akawekwa mtu anaitwa Manase, akafanywa kuwa kabila badala ya Dani. Mungu alimfuta, alimuondoa, alimtoa kabisa katika mmoja ya makabila. Lakini Dani si alikuwepo wakati baba yake anataja haya ni makabila? Jamani, wakati kanisa linaambiwa taja washirika, na huyu si alitajwa? Lakini vipi Yesu, mbona wewe umtaji huyu Dani? Mbona wewe umwelezi huyu Dani? Dani amekwenda wapi? Alipojitenga na Mungu alimfuta. Alipojitenga akathamini mambo yake, akathamini kazi yake, akaachana na mambo ya Mungu, ndipo Mungu alimuondoa. Sisemi kufanya kazi yako ni mbaya, hapana. Narudia tena hili, niko hapa kukukumbusha. Hivi viliandikwa kama mfano ili vipate kunifunza mimi na wewe. Vimeandikwa kama mfano ili tupate kuangalia maisha yangu mimi na wewe. Huyu hapa ni kazi, aliendelea na shughuli zake wakati watu wa Mungu walikuwa wanakutana kwenye mambo fulani, wakati watu wa Mungu walikuwa wanaitwa kwenye vitu fulani, wakati watu wa Mungu walikuwa wanaenda kuabudu, yeye alikuwa kwenye mambo yake. Mwenye sikio na asikie. Mwenye sikio na asikie. Aliyekupa hiyo ofisi ni Mungu. Aliyekupa hiyo nguvu ya kwenda ni Mungu. Hukuenda kwa nguvu yako, hufanyi ile kazi kwa nguvu yako. Mheshimu Mungu kwa ile punzi aliyokupa ambayo ni kubwa zaidi ya kazi yako.
Manake hiyo pumzi ikitoka hata hiyo kazi huwezi kufanya. Sijui kama mnanielewa watu wa Mungu. Ehe. Dani akaondolewa. Ina maana siku ya mwisho tutakapokwenda mbele ya kiti cha enzi cha Mungu hutamwona Dani. Japokuwa kwenye kitabu cha baba yake alitajwa, unaweza ukatajwa kwenye kitabu cha kanisa, jina lako likawepo, lakini usitajwe kwenye kitabu cha Mungu. Sikilizeni watu wa Mungu, tumuogope Mungu. Unaweza ukaona kwamba huo ni uhuru umepata wa kufanya kazi yako. Hakuna mtu ananihangaisha, niko busy na mambo yangu, wacha wengine wafanye, watakwenda fulani na fulani atafanya. Kuna hiki, acha fulani, si yupo bwana atafanya, na fulani na fulani atafanya, mimi niko busy jamani, nina kazi. Hata leo inawezekana kuna watu wajaja wako busy, ndio kimechanganya. Jamani, si unajua leo ni marathon eh? Bwana asifiwe. Biashara ndio zinachanganya, maana mji wote Tanzania nzima iko Kilimanjaro inakimbia marathon. Kwa hiyo biashara imekaa vizuri, amekaa anatafuta hela, anahesabu maokoto, lakini hicho kinamfanya kuondolewa mahali fulani. Yesu akafika pale akawaambia wanafunzi wake, itakufaidia nini kupata ulimwengu mzima alafu ukapata hasara ya nafsi yako? Itakusaidia nini? Itakufaidia nini? Kuna faida gani basi kama nitapata kila kitu, nikapata gari zuri, nikapata majumba, nikapata kila kitu, kila kitu ninachotaka nikakipata, nikala kitu ninachotaka, lakini nikapata hasara ya nafsi yangu, itanifaidia nini? Itakufaidia nini mwanamke? Hata kama utavaa vizuri sana na kila kitu ukipata, sisemi kuvaa vizuri na kila kitu kupata ni mbaya, lakini kama nitapoteza nikapata hasara ya nafsi yangu, iko kitu hakina maana kwangu. Kwa sababu nini? Huu sio mji wetu dumu. Tuko tunaishi, tuko safarini, ninatembea, lakini kuna mahali ninaelekea, kuna mji ninauendea, kuna mahali ninataka nifike. Huko ndio kwa muhimu zaidi. Na ninapokwenda kule siendi na chochote. Hivi vyote tunavyovitafuta, tunavyovihangaikia, tunaviacha hapa hapa na tutaenda kama tulivyo. Sikiliza nikwambie mtu wa Mungu, hata ile gari yako nzuri uendi nayo. Utawaachia watu fulani ambao akili zao zimezibuka, wataenda watauza, watapata hela, watakunywa, alafu habari imeisha. Sisemi usitafute. Sisemi usitafute. Tafuta. Sisemi usitafute. Hata mimi ninafurahi utafute ulete. Tena ukija hapa ndio utaleta na sadaka nzuri. Natamani utafute. Lakini ikiwa hicho kitu kitaleta hasara ya nafsi yako, hakina maana kwako, hakina faida kwako. Kwa maana hivyo vyote ni Mungu ametupa. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wamekwazika? Inawezekana nikawa ninakukwaza hapa sasa hivi, lakini niko kukukumbusha. Sikiliza mtu wa Mungu, wewe ni wa Mungu, usisahau. Wewe ni wa Mungu, usisahau. Wewe ni wa Mungu. Katika muda wako wote mwekee na Mungu muda, usije ukafutwa. Natamani kwamba tutakapofika mbinguni wote hivi tuwepo, niwaone wote, niseme jamani, namshukuru Mungu, namuona na yule dada pale, namuona na yule mama pale, namuona na yule kaka pale, tulikuwa wote. Kulikoni uwepo kwenye daftari ya kanisa na usiwepo kwenye kitabu cha Mungu? Dani aliondolewa. Sidhani kama alijua. Sidhani kama alijua. Alijua bado yeye ni mwana wa Yakobo, mimi nawakilisha zile kabila 12, lakini mwisho aliwekwa Manase badala yake. Aliwekwa Manase ambaye hakuwa ni mtoto wa Yakobo, yeye alikuwa ni mtoto wa Yusufu, lakini akachukua nafasi ya Dani. Dani akabaki. Kwa nini? Kwa nini? Hakumthamini Mungu, hakumheshimu Mungu, hakushughulika na Mungu. Alishughulika na mambo yake, alishughulika na familia yake, alishughulika na vitu vyake. Na ukisoma habari ya huyu Dani, mtafute, nenda mpaka kwenye sura ya 18 ya Waamuzi, utakuta mwisho yote aliondoka akaenda kuabudu miungu. Akaabudu miungu na akawa kuhani katika miungu fulani ya Kibabeli, akaendelea kuitumikia miungu. Alitoka nje kabisa. Alibaki kwamba mwanzo kwenye kitabu utamwona akitajwa kama kabila Lakini Mungu hakumtambua. Mungu hakumtambua. Tujifunze hayo. Ikiwa Mungu alimwacha Dani, ikiwa Mungu alimwacha Dani, wale watoto ambao walikuwa wamebeba ahadi ya Mungu, wewe utaponea wapi? Ni vizuri urudi kwenye mpango wa Mungu. Njoo, ikiwa ni ibada njoo. Wakati mwingine huji kwa sababu kuna mtu nani amesimama mahali hapa. Wakati mwingine anakuja kwamba kuonyesha heshima kwa Mungu. Mungu nakuheshimu, ninakupa huu muda, nitakuja katika nyumba yako. Wakati mwingine tunaonyesha heshima kwa Mungu, unaonyesha upendo wako kwa Mungu, unaonyesha vile unavyompenda Mungu, na mataifa wanaona kwamba huyu Bwana saizi anaelekea kanisani, anakuona. Hebu nikwambie kitu kimoja. Nilikuwa na kijana mmoja zamani sana. Kijana huyo nilimpenda kwa sababu alikuwa ni vijana wangu wa kwanza kwanza waliokoka. Nikakaa nao kanisani. Akafika pahali inapokuwa ni siku ya ibada, unaweza kumwona amekaa pale anacheza draft. Sema draft. Jamani, sema draft. Wangapi wanajua draft jamani? Anacheza draft, anasukuma visoda. Visoda vile mnaitwa eh? Nasukuma kingi kingi, kingi. Nimeingia, nimeingia. Lakini saa hiyo wenzake wanapita wanaenda kanisani. Waambia ndugu vipi? Twende kanisani. Naambia hatupo pamoja, nenda. Nitakuja. Haji anacheza draft. Anawaona vile watu wanatoka wanaenda kanisani. Anawaona. Na atakaa pale akicheza draft. Atawaona vile watu wanatoka kanisani wakirudi nyumbani. Atawaona. Atafanya hivyo wakati wote. Ikifika siku ya Jumapili, utamwona anabeba vifaa vyake vya kazi, anakwenda kazini. Anapishana na watu wanaokwenda ibadani kumwabudu Mungu. Wenzake wanamuuliza, mpendwa, leo vipi? Ni ibada. Asema nina kazi bwana, ngoja nikatafute pesa. Ataondoka, atakwenda kutafuta pesa. Atakuja siku anataka. Siku ambayo hana kibarua ndio atampa Mungu. Siku ambayo hana mteja ndio atampa Mungu. Siku ambayo hana kitu cha kufanya, hiyo ndio atampa Mungu. Sasa ngoja nikwambie kitu. Iliendelea hivyo, iliendelea hivyo, na ikaendelea. Haikuwa siku moja, haikuwa siku mbili, haikuwa mwezi mmoja, haukuwa mwezi miwili. Aliendelea, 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 aliendelea. Lakini leo ninachotaka nikwambie, hata ukimuona ile sura ya neema imepotea kwake. Amekwisha kuondolewa. Inawezekana kwamba anajua au hajui, lakini amekwisha kuondolewa. Hayupo. Ni vile tu kwamba hajazoea tena kusali kwenye makanisa ya dini. Utamwona anakimbiliaga saa nyingine kwenye makanisa ya watu waliokoka, lakini ni mtu ambaye hayupo. Sikia nikwambie, mtu wa Mungu, jaribu kufikiri hata kama wewe ungelikuwa ni nafasi ya Mungu, japokuwa hatuiwezi nafasi hiyo. Alafu unamwona mtu anakudharau, hata umuite haji, hata umwambie kuna hiki haji, hata umweleze kuna kile hatokei, atakwenda kwenye mambo yake. Sidhani kama utakubaliana naye. Sidhani kama utaweza kufika pale ukamchukulia tena. Atakuchukulia katika siku za mwanzo, lakini itafika wakati hatakuchukulia tena. Ngoja nikwambie, hata kama linakuumiza, lakini litakusaidia kupona. Unajua Jumatano tulizungumza kitu fulani kwa habari ya Sauli. Sauli ilifika pale akawa anamkimbia Samueli, hakutaka kukaa naye kwa sababu alimwona Sauli kwamba akiongea naye hamwambiagi mambo mazuri, anamwambia yale mambo mabaya tu ya kumuuzi, umekosea hapa, umekosea hapa, umekosea hapa. Hayo ndio Samueli anamwambia, oh, umefanya hivi, kufanya vizuri, kufanya hivi. Kwa hiyo akamchukia, akamchukia. Alipenda wale watu ambao walikuwa wanamtia moyo. Sauli mambo masafi. Yeah, nakwambia wewe, yani wewe ndio kiboko. Yani aisee umewapiga Amaleki. Yani hebu sasa ni wakati wako kukuimbia wimbo na kukupigia makofi kwa kazi uliyofanya. Aisee Sauli wewe, yani sasa tuchinje ng'ombe, tumchinje, tumpongeze jamani. Sauli alisahau kwamba hata ni Mungu aliyefanya. Unajua? Zile sifa zikammaliza. Zile sifa zikamuua. Akizifurahia na kuzisherekea.
Anakuja kushangaa, Samueli anamwambia kuanzia leo ufalme wako umeraruliwa na amepewa jirani yako. Laiti kama angemsikiliza Samueli pamoja na maneno yake magumu, laiti kama angemsikiliza Samueli pamoja na maneno yake makali, yangeweza kumsaidia akapona. Unajua, ngoja nikwambie, ukweli ni kweli unauma, lakini unaweza kumsaidia mtu kupona. Sema amina. Ni kweli unauma, lakini una uwezo wa kumsaidia mtu kupona. Ukweli. Unaweza ukatokea hapo umevaa namna fulani, ehe, akatokea mtu akakwambia, sikiliza dada, si uvae ifike hapa hiyo nguo. Kwa nini unavaa inafika hapa? Vaa ikae vizuri. Unaweza ukachukia. Lakini iwapo utamsikiliza, kuna pahali utafanikiwa, kuna pahali utaingia, utaheshimika, kuna jinsi maisha yatabadilika. Kwa hiyo furahia wakati mwingine unapoambiwa ukweli. Tujifunze kwa Dani. Tujifunze kwa Dani aliyeitwa mwanzo akafanywa kabila, akaheshimiwa na Mungu, lakini mwisho alifutwa asiwepo tena. Mwisho alifutwa asiwepo tena. Huo ni mfano. Huo ni mfano. Huo ni mfano. Niko hapa kukukumbusha na natamani nikukumbushe. Haitanisaidia chochote nikakuambia maneno ya kukupamba. Amna, amna kabisa. Amna. Sitakwambia kwa kukupamba, nitakwambia kweli. Hii ndiyo kweli. Mpe nafasi Mungu katika maisha yako. Acha kudharau Mungu na kuangalia kazi zako. Usifanye hivyo. Usifanye hivyo. Wanaume, acha kudharau Mungu. Unajua kadiri unavyofanya hivyo, una kitu unapanda kwa watoto wako. Ni mbegu unaotesha. Lini alimwona baba akienda ibadani? Lini alimwona baba akipiga magoti na kuomba? Lini aliona baba akisoma Biblia? Lini aliona? Itafika pale utamwambia mtoto nenda kanisani, anaweza akakujaji, mbona wewe huendi? Mbona na wewe unabeba ndani yako unaenda kazini Jumapili? Mwisho wote mtoto akwambia, baba leo ni Jumapili, unakumbuka? Ah, naenda kazini. Kesho na kesho kutwa ndicho mtoto atakachofanya. Na uelewe kwamba watoto wetu wanajifunza sana kupitia sisi. Wanaangalia yale tunaofanya ndio anayaishi. Hawataishi kitu tofauti. Ukiona binti hayuko vizuri, fuatilia kwao. Ukiona kijana hayuko sawa sawa, fuatilia kwao. Ukiona kijana anafanya vizuri, fuatilia kwao. Ukiona binti yuko sawa sawa, fuatilia kwao. Kina asili ya nyumbani, kina asili ya familia. Akijagi hivi hivi ni wachache ambao unakuta tunajifunza huko mbele ya safari. Unapata neema, unafungua moyo wako, unapata mtu anakuelekeza, anakufundisha. Ngoja niwaambie, ni watu wa Mungu, kile unachofanya ni mbegu unapanda kwa mtoto wako. Ikifika pahali hutamwambia mtoto wako katoe sadaka, atatoa kwa kuwa aliona baba akitoa. Atatoa kwa sababu aliona baba akitoa. Atafanya kwa sababu aliona wazazi wakifanya. Itafika pahali hutamwambia katoe sadaka, atakwenda. Fuatilia habari ya Isaka. Aliona baba yake akitoa sadaka. Aliona akitoa sadaka, na yeye akatoa sadaka. Usipotoa hakuna shida. Hiyo ni mbegu unapanda kwa watoto wako. Hawatatoa. Na kama watashindwa kumpa Mungu, je, vipi watakupa wewe? Jamani, kama watoto wanashindwa kumpa Mungu, je, atakupa wewe? Ni ngumu. Mfunze mtoto wako kutoa. Njoo ibadani, toa. Aone umetoa hela na yeye umempa, anakwenda anatoa. Akifika wakati wa ibada atakwambia mama sadaka, baba sadaka. Kwa maana anajua pamoja na mambo yote tutaimba, tutacheza, tutaabudu, lakini kuna kutoa. Kuna kutoa. Kuna kutoa. Jamani, wokovu ni maisha, ni vile tunavyoishi, na hicho ndicho tunarithisha familia zetu, hicho ndicho tunaingiza. Jaribu kujiuliza, huyu mtoto wa Dani yuko wapi? Alijifunza nini kwa baba yake? Alijifunza nini kwa wazazi wake?
Aliona vile anajitenga, aliona vile ambavyo hakai na wenzake, aliona vile ambavyo hajui ibada. Ni kweli, mwisho wa yote alienda kuabudu miungu kwa sababu hawakuijua ibada ya Mungu. Kwa nini? Kwa sababu ya wazazi, kwa sababu ya wazazi, kwa sababu ya wazazi. Hebu niwaambieni watu wa Mungu, mpe Mungu nafasi katika maisha yako. Huji hapa kwa kuwa unamfuata mtu fulani. Kuna mtu mmoja akazungumza wakati fulani, akasema wanakwenda kwa sababu Wakristo wanapenda kanisani kwa sababu wanapenda kufanyiwa maombi. Ndio maana wanapenda, wanajaa makanisani kwa sababu wanafanyiwa maombi. Lakini hebu tujiulize, wale watu wenye kibandiko hapa wanaenda msikitini kila siku, wanafanyiwa maombi na nani? Umeshajiuliza wanafanyiwa maombi na nani? Wanakwenda, wanainama, wanainuka, wanainama, wanainuka, wananyanyuka, wanaenda zao. Na saa 12 watakuja tena hivyo hivyo, watainama, watainuka, watainama, watainuka, wataenda nyumbani kwao. Ikifika saa 2 usiku wanaenda tena, wanainama, wanainuka, wananawa, wanafanya nini, wanaenda kwao. Hakuna hata kukemea pepo, hutaona. Lakini wanaheshimu Mungu wao. Vipi we Mkristo uliyejazwa na Roho Mtakatifu na malaika uko nao wanakulinda, ndivyo Biblia inavyosema, lakini unashindwa. Unaye Roho Mtakatifu? Ehe. Unao malaika wanakulinda? Amina. Lakini bado inapofika kwa huyu Mungu anayeachilia ulinzi na kukupa Roho yake Mtakatifu, huna nafasi. Huna nafasi. Huna nafasi. Mungu atusaidie. Tunahitaji tuheshimu Mungu. Sikiliza mwanamke, unahitaji umheshimu Mungu. Sikiliza mwanaume, unahitaji umheshimu Mungu. Inahitaji tena ukifika ibadani uombe. Acha mtoto aone unalia machozi, atajua huyu Mungu ni Mungu wa kuogopa. Acha mtoto aone unapiga magoti, atamheshimu huyu Mungu. Acha aone kwamba unatoa, atamheshimu huyu Mungu. Kuna kitu unarithisha. Elewa hivyo. Kuna kitu unarithisha. Acha mizaa bro. Acha mizaa. Huku kwa Mungu hakuhitaji mizaa. Sio kwamba kwa mizaa ndio tutakwenda, hakuna. Hakuhitaji mizaa. Unahitaji Kristo halisi na kuishi maisha ya Kikristo na kutenda kama vile ambavyo Kristo anavyokusudia. Hebu nikushauri katika jambo hili. Tafuta mabadiliko ya kweli. Huo ndio ushauri wangu. Tafuta mabadiliko ya kweli yatakayokusaidia katika maisha yako. Tamani kuanza moja kuanzia leo, kuanza moja kuanzia sasa, kuanza kwa namna tofauti kuanzia leo, ili jina lako liendelee kudumu kuwepo katika kitabu cha Ufunuo. Nahitaji kuwepo kwenye kitabu kile cha Ufunuo aliyekiandika ni Yesu mwenyewe. Si kuwepo kwenye kitabu cha kanisa, si kuwepo kwenye kitabu cha kitabu cha Ufunuo. Lakini ni pale ambapo unahesabu hivi vitabu vingine vyote ni vya maana sana, hiyo itakusaidia kwamba kwenye kwaya ninafika. Juzi nilikuja kwenye mkesha wa kwaya. Ilikuwa ni juzi. Nilikuja kwenye mkesha wa kwaya. Nilikuja kwenye mkesha wa kwaya. Nikakaa nikawahesabu wale watu walioko kwenye kwaya na mwimbia Mungu. Nikawahesabu 1, 2, 3, 4, 5. Hawa ndio wamekuja kwenye maombi. Niliumia moyoni. Niliumia sana. Ila nataka niwatie moyo viongozi wa kwaya. Hao ndio wako kwenye kitabu cha Ufunuo. Hao ndio wanakwaya sasa. Hao ndio wanakwaya. Hao ndio wanakwaya. Wale wengine wako kwenye daftari yako sawa, lakini sio daftari ya Mungu. Ni maombi yangu uingie kwenye daftari ya Mungu. Uingie kwenye daftari ya Ufunuo. Uingie kwenye daftari ya Mungu. Acha kucheza. Unaweza kuwa unawasindikiza wenzako, ukakaa hapa, ukaja, tukapiga makofi, tukafanya nini, na tutakutia moyo. Kwa kweli nitakutia moyo kabisa. Lakini mwisho ukapotea. Sijui kama ninazungumza na mtu. Sijui kama kuna mtu ananielewa.
Hivyo vyote tuvifanye vya ziada. Namba moja ni Yesu. Tuna uwezo wa kuimba, Yesu ni namba moja, namba tunaimba ni sawa, lakini onyesha halisi kwa matendo, yeye ni namba moja. Na tena ukifanya, hakuna mtu atakayejiuliza huyu kwake ni nini cha muhimu kwake. Watajua tu Mungu ni wa muhimu kwake. Tunaonyesha kwa matendo, si kwa maneno. Tunaonyesha kwa yale tunayofanya. Nataka twende tuombe. Inawezekana Mungu anazungumza na wewe leo na anatamani kukusaidia wewe ambaye umeacha mambo ya Mungu na sasa umegeukia mambo yako, uko katika kutafuta faida yako.
Amen. Hallelujah.
Lakini tumeona hasara ambayo inatokea kwa yule mtu ambaye anaacha mambo ya Mungu na anashughulika na mambo yake. Ni kweli ndugu yangu, utatafuta faida utaipata, lakini kuna kitu utakosa kwa Mungu. Hebu wakati huu wanapoimba watu wa sifa na ibada, nataka tukaombe.
Nataka nifanane nawe Yesu, moyo wangu. Nataka nifanane nawe Yesu, moyo nataka. Oh, nataka nifanane nawe Bwana, nataka nifanane nawe Yesu, moyo mimi nataka nifanane nawe, nifanane nawe Yesu, moyo tena nataka Yesu moyo, imba moyo wangu, moyo wangu, nataka nifanane nawe Yesu, moyo wangu, moyo wangu, moyo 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 wangu mimi nataka nifanane nawe Yesu, moyo wangu, moyo wangu, moyo wangu, imba mwambie Bwana moyo wangu, mimi natamani, nataka Bwana, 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 moyo wangu, moyo wangu, moyo wangu Yesu, ni haja ya moyo wangu hii, nataka nifanane nawe Bwana, nifanane nawe Yesu, moyo wangu, moyo wangu, moyo wangu, nifanane, nifanane, moyo wangu, moyo wangu,
Haleluya. Hebu niseme namna hii wakati umefunga macho yako. Inawezekana kuna jinsi ambavyo Mungu amesema nawe siku ya leo. Haya ni majira mengine, hizi ni nyakati nyingine. Hatuwezi kuishi vile tulivyokuwa tukiishi hapo kwanza kabla tujamwamini Mungu ukafanikiwa. Haiwezekani. Wakati umefunga macho yako, inawezekana kuna jinsi Mungu amesema na wewe. Wewe ambaye unajua kabisa kuna kitu Mungu amesema na wewe, ukiwa pale pale ulipo, nyanyua mkono wako juu, funga macho yako, nyanyua mkono wako juu, nyanyua mkono wako juu. Nataka kuomba kwa ajili yako. Nataka niombe kwa ajili yako. KUMUHESHIMU Mungu kwa muda wako. Nataka niombe Mungu kwa ajili yako. Funga macho yako. Nyanyua mkono wako kwa kumaanisha. Haunyanyui kwangu, unanyanyua kwa Mungu. Tafuta Mungu akuone. Tafuta Roho Mtakatifu ashuhudie kile ambacho anakitamani kwake.
Baba yetu na Mungu wetu, ninakushukuru kwa sababu ya neno lako. Wewe usema nasi kwa namna ya kipekee. Ulisema na watu wako mbalimbali kupitia neno lako. Na hata leo e Bwana, kwa neno lako umezungumza na mioyo yetu, umezungumzia maisha yetu, umezungumzia uhalisia wetu, ukazungumzia na tabia zetu. E Bwana, tumesimama mbele zako kama tulivyo. Tunahitaji Bwana rehema kwako. Yesu Kristo, turehemu tena kwa damu yako ya thamani. Turehemu kwa vile tulivyotenda kwa upumbavu. Turehemu kwa vile tulivyotenda vibaya. Turehemu kwa vile ambavyo tumetoa taswira mbaya kwa watu. Tusamehe kwa vile ambavyo tulikudharau hata mbele za watu. E Bwana, turehemu, turehemu. Tusamehe Yesu, tusamehe Kristo. Rehemu tena maisha yetu. Oh Lord, my God. Tusamehe Bwana. Lakini zaidi sana Kristo, tunakuhitaji wewe peke yako Mungu uliyeziumba mbingu na nchi. Ukatupe tena mwanzo mwingine. Ukatupe tena mwanzo mwingine mzuri ambao Bwana tutafanya jina letu kurudi tena pale ambapo Mungu liliweka. Tunaomba e Bwana ukatusaidie katika kutenda kwetu, katika kufanya kwetu, katika kuamua kwetu. Bwana, tuonyeshe heshima kwako, tuonyeshe heshima kwako. Acha wale ambao tunafanya nao kazi wajue vile tunakuheshimu. Acha wale tunaofanya kazi nao wajue vile tunakuheshimu. Acha wale majirani wanaotuzunguka waone vile tunakuheshimu. Acha mataifa wafahamu ya kwamba Bwana tunakuheshimu. Kwa kuwa Mungu, kuanzia sasa tutaanza kukupa muda wetu kwa ajili ya kuja kukuabudu, muda wetu kwa ajili ya kukutumikia, muda wetu kwa ajili ya kukufanyia ibada, muda wetu na kazi zetu na mapato yetu tuyatoe kwako tena e Bwana. Asante Mungu wa mbinguni kwa ajili ya kila mwanamke na kila mwanaume ambaye umemsikiliza tena siku ya leo. Asante kwa ajili ya kila kijana ambaye unaachilia neema yako tena na nguvu ya kumwezesha katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. E Mungu wetu mwema, uinuliwe na utukuzwe. Watunze watu hawa wakawe na mwanzo mpya, masikio yao wakasikie, na neno hili lisiondoke katika mioyo yao, na neno hili lisiondoke katika mioyo yao, neno hili lisiondoke katika mioyo yao. Wasaidie e Bwana ili kutenda sawasawa na mapenzi yako katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kushukuru. Sema amina.